Lakini na mafuta yaliyokuwa mujarab sana, mafuta ambayo hutayapata popote, msikilizaji wetu, hutayapata isipokuwa Alpha Herbalist Clinic.
Naam. Herbalist Clinic. Swadakta.
Inakwenda kufungua vitu vya namna gani? Mafuta haya yanakwenda kwa wale ambao kwanza wamepata maradhi kwa muda mrefu na wamekosa namna ya matibabu kwa kupitia hivyo vifungo.
Naam.
Ni kwamba sasa huyu mtu akienda kutumia mafuta haya, hata kama atatumia Panadol, atatumia dawa yoyote, itaweza kumsaidia sasa, kwa sababu kuna watu wanaumwa na kichwa, kuna watu wanaumwa na tumbo, wametumia dawa zote hizo na mpaka masindano wamechoma, lakini tatizo liko pale pale.
Tayib. Naam. Swadakta. Naam. Pale pale.
Ametumia dawa za mitishamba, akaona za hapa Tanzania hazitoshi, akatumia za Kenya hazitoshi, akaenda Kongo hazitoshi, amekwenda Zambia hazitoshi, amekwenda Uganda hazitoshi.
Naam. Naam. Tayib.
Lakini kumbe huyu mtu kinachomhangaisha siyo dawa.
Naam.
Dawa imezuiwa.
Tayib.
Ikiwa imezuiwa dawa kufanya kazi, hata utumie dawa za wapi.
Naam.
Sasa sisi tunakwenda kuangalia hii mikhlaq, yani hiki kifungo ambacho kimesababisha dawa haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo tunafanyaje?
Tayib.
Tunakuletea dawa inaondoa hicho. Ndio maana nikakwambia ili uweze kuweka lami katika barabara yako lazima ubomoe kwanza.
Tayib. Naam.
Kuna gari ambayo inabomoa, ikishabomoa ndio inakuja lami, na ikishakuwepo lami ile gari haina kazi tena.
Allahu Akbar. Kuweka lami. Allahu Akbar.
Haiwezi kupanda tena kwenye lami. Nadhani itakuwa umenielewa Shabedi.
Naam, naam.
Kabisa kabisa.
Yale yanaitwa magrudoza sile.
Udoza inapakiwa kwenye gari
Naam, naam.
Yale maanake kazi yake ile ni kwenda kurekebisha.
nyingine
Naam.
Ikisharekebisha haya lami inakaa. Ikishakuwa lami imekaa, inaambiwa wewe hustahiki kupita kwenye lami tena.
tena kupita juu yake, bidi ubebwe na gari nyingine
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Zaitul Fathi kazi yake ni kwamba sasa, hii bahati nzuri ni kwamba inaweza ikakuondoshea hilo tatizo,
uondoke.
Tayib.
hicho kifungo, lakini pia ikakutibia biidhnillahi alkarim.
Naam. Alkarim.
Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba wewe una maradhi ya muda mrefu na umefungwa, hujajua namna ya kutatua mpaka umekata tamaa, wewe fika Alpha Herbalistic Clinic.
Naam. Clinic Swadakta.
Kuna jambo muhimu sana. Kwanza kutakuwa na dua. Dua ni kitu cha kwanza ambacho hiki tutakwenda kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, na tunajua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuhusu dua kiasi kwamba akaiita ni ubongo, akasema adduau mukhul ibada, maanake dua ni sawa na ubongo katika mwili wa mwanadamu.
Naam. Wa taala. Tayib. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Mukhul ibada. Tayib.
Kwa hiyo katika ibada dua ina nafasi kubwa sana.
Naam.
Sasa twende tukamwombe Allah subhanahu wa ta'ala katika nafasi hii.
Wa taala. Tayib.
Kwanza tumlilie Allah, tujinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha tutumie dawa inaitwa Fathu Zaitu Al-Fathi.
Naam, naam. Al-Fathi.
Zaitu Al-Fathi.
Al-Fathi.
Hii ni mafuta ambayo inakwenda kukusaidia sana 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 katika matatizo ya maradhi. Lakini kuna mwingine haumwi, yeye ana tatizo tu, kila anachokifanya hakiwi sawa.
Naam. Hakiwi. Naam.
Yani hiyo hayo ndo maradhi yake. Maana yake yeye ni mfanya biashara, lakini kila siku anapata loss, anapata cost zile zinaharibika.
Tayib.
Maana yake kila anachokifanya gharama zake zinashuka, yani mtaji unakuwa haukai vizuri.
Zinashuka. Naam.
Lakini huyu mtu ni mwalimu, huyu mtu ni mwalimu.
Tayib.
Kila anapopata hamu ya kwenda kazini anaikuta anatamani kuacha kazi, na kila anapohamishwa anatamani ahame sehemu nyingine.
Naam.
Yani yeye kazi yake ni kuhamahama tu, kila sehemu haimfai. Kumbe hawa watu wanafanyiwa uchawi huu, alafu akishafanyiwa anafungwa kiasi kwamba yeye atahangaika.
Naam.
Ndio unakuta mtu amefanya kazi katika serikali mpaka anakuwa anazeeka kabisa, hana hata mia, na alikuwa analipwa mshahara vizuri.
Tayib. Naam.
Matokeo yake anabaki analalamika tu. Kumbe huyu mtu si kwa maana ilikuwa eti hatumii pesa vizuri, ni kwa sababu watu wamemfunga awe hivyo.
Naam.
Matokeo yake huyu mtu tunasema yule alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, yule alikuwa analipwa mshahara wake mkubwa, lakini ukimwangalia anatembelea kanda mbili, kwa maana umalapa, kwa sababu hana tena fikra ile.
Tayib.
Wakati ule amefungwa hakuwa na fikra za maendeleo, hakuwa na chochote katika fikra zake.
Naam, naam.
Kumbe kuna watu wamemfunga. Sasa mimi nikwambie, wewe unafanya kazi popote na mpaka sasa hivi hujaona mafanikio, yani stahiki zako katika mshahara, stahiki zako katika uhangaikaji, yani pesa unazozipata ni tofauti na maendeleo uliyokuwepo nayo, basi ujue wewe umefungwa, na tunakuwekea Zaitul Fathi tukakufungue biidhnillahi alkarim.
Tayib. Ulokuwako nayo. Alkarim. Tayib.
Lakini pia tuna wale wenye matatizo, akina dada zetu hawa wanaokaa majumbani kwa muda mrefu, manake yeye ndoa anaisikia.
Naam. Tayib.
Na sasa hivi imekuwa Sheikh Yusufu, jambo la ndoa sijui nisemeje, Kwanza lina changamoto tatu.
Anaisikia. Naam, naam. Tayib.
Changamoto ya kwanza ni kupatikana.
Tayib.
Hiyo ndoa yenyewe kupatikana ni changamoto.
Naam.
Yaani watu wengi wanaiomba ndoa, lakini kupatikana kwake ndoa ni changamoto.
Changamoto.
Yaani inafikia mtu anakaa muda mrefu hajaoa wala hajaolewa mwingine, na sababu za msingi hazipo.
Naam. Hajaolewa. Naam.
Zamani watu walikuwa wanadhani labda ambaye haolewi ni yule ambaye labda sura yake watu wanasema kwamba hana muonekano mzuri,
Mm.
Naam, naam.
Mm.
lakini kumbe sasa hivi hata hao wanaitwa fiskali nao pia
Tayib.
Hao wamo.
kuolewa pia hawaolewi. Sasa unajiuliza kwa nini kama yeye ana muonekano mzuri lakini haolewi?
Naam.
Umeelewa? Sasa huyu tatizo sasa sio ule muonekano. Kumbe amefungwa huyu katika familia, katika udugu, katika majirani, katika jamaa.
Naam.
Mtu amesema kwamba huyu bwana anajiona sana, ngoja tumuonyeshe. Basi kweli binti huyo upiskali wake mpaka atazeeka, hakuna cha upiskali wala
Allahu akbar.
Watu wanamuonyesha.
nini, watu wanamuonyesha atazeekea nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kupatikana ndoa yenyewe, lakini changamoto ya pili ni ule ubora wa ndoa yenyewe.
Naam. Sadakta
Yaani mtu anaweza akawa amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala aingie ndani ya ndoa, akaingia ndani ya ndoa, lakini ule utulivu aliosema Allah kwamba akishaoa litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawadda wa rahma.
wa taala ilaiha. Tayib. Wa rahman.
Sasa unakuta hakuna mapenzi, yani ni sawasawa na yule aliyeoa, ameoa ili apate mtu wa kumfulia nguo zake, ameoa ili apate tu watoto, lakini sio mapenzi.
Naam, naam. Tayib.
Unajua mapenzi ndiyo yanayotangulia kabla ya watoto.
Naam.
Kwa hiyo sasa unastaajabu kwamba katika ile ndoa mwanamke anakwambia nipo tu kwa sababu niko na watoto, au baba anasema kama sio hawa watoto hawa huyu asingekuwepo.
Tayib.
Maanake hakuna ule muashara, hakuna mapenzi ya dhati katika ndoa, hakuna heshima, hakuna adabu katika hiyo ndoa, ni mizozo kila siku.
Naam.
Nyinyi mnaweza mkajiuliza sababu nini mkakosa. Kumbe kuna watu wametengeneza vifungo vyao kwamba ile ndoa iweze kuharibika.
Naam.
Jamani, suluhisho ni Zaitu Alfatihi siku ya Jumamosi hii.
Al-Fathi. Tayib.
Yaani wewe ufanye jitihada za maksudi uipate Zaitu Alfatihi, itakusaidia sana katika kuondosha changamoto zako hizo.
Naam.
Lakini changamoto ya tatu ni kuachana sana.
Naam, naam.
Yaani hii ni tumesema kwamba ni sijui nisemeje. Yaani hata hapa kwetu Unguja hapa ukileta tathmini watu walio ndani ya ndoa na wajane, wajane wanakuwa ni wengi sana.
Naam. Na wajane. Sadakta. Ni wengi sana.
Sasa tunajiuliza kwa nini wajane ni wengi sana na tena na wagane nao ni wengi. Maana kuna mjane ambaye ni mwanamke na mgane ni yule ambaye mwanamume ambaye hajaoa.
Naam. Naam. Mwanamume.
Sasa Sheikh Abedi, kama hujaoa utakuwa mgane
Sadakta.
Hapana, tayari.
Allahu akbar.
tayari, mashallah. Unaelewa? Kwa hiyo wale wagane ambao ni wanaume wanasema mimi sioi, nipo kwanza.
Tayib.
Unaachaje kuoa wewe wakati ni mwanamume unakula vizuri, unapeleka wapi hizo haja zako?
Naam.
Unazipeleka wapi? Ima itakuwa una sababu mbili. Moja itakuwa wewe ni katika wale wa kukamata na kunyonga, hapo nadhani itakuwa umenielewa hapo.
Tayib.
Kabisa kabisa.
Au itakuwa wewe unamalizia kule tulikokukataza kwamba matokeo yake wewe unaoa mkono wako, tunasema maana yake
Sadakta. Allahu akbar.
Mm.
mkono wako unaufanya ndio, lakini kama ni rijal na uwezo unao, huwezi kukaa bila mke.
Mm.
Lazima
Sadakta.
Kabisa.
itakuwa umefungwa. Kwa hiyo ikiwa wewe hupendi kuoa, unawachukia wanawake, ujue wewe umefungwa, na tunakuwekea Zaitul Fatihi
Naam. Sadakta.
Fatihi.
Fathi.
biidhnillahi alkarim, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Inshallah.
Lakini kama wewe mama naye unakaa unasema mimi sitaki kuolewa, unaishije bila kuolewa?
Naam.
Na wewe ni mwanamke ambaye maumbile yako yanataka uolewe, ukae na stara. Sasa unajikuta kwamba watu wameoana, lakini kwa kukosa yale mapenzi watu wanaachana sana.
Naam.
Ile huruma haipo tena aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala.
Yani mtu anaweza akamwacha mwanamke akiwa na watoto wadogo kabisa, watoto yani wanahitaji kabisa baba na mama, anamwacha tu bila sababu za msingi.
Naam. Naam.
Sio kwamba kuna jitihada zimefanyika pale. Kumbe waliofanya watu hawa ni binadamu, wanasema wacha ile ndoa tuone kama itakaa.
Naam.
Na haya matatizo yanakuwa mwanzoni kwenye ile ndoa, yanaanzia pale mwanzoni.
Itakaa. Tayib. Naam.
Sasa utakuta mwanamke mmoja huyu ameolewa na wanaume 5, 6, 7.
Naam.
Inna lillahi wa inna
Wa inna ilaihi
Wa inna ilaihi
ilaihi rajiun.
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 Sasa hebu niambie, huyu mwanamume wa 8 anapokuja aweje sasa mpaka umwamini kwanza,
Allahu akbar.
Haiji.
Sadakta, haiwezekani muamini.
eh? Na huyu mwanamume wa 8 afanyeje mpaka aone kwamba huyu mwanamke huyu wa kwangu?
Naam.
Anajiamini vipi? Kwa itakuwa mnaishi, lakini kila mwezi Wanaume 7. Hey, wapo. Mwanamke ameolewa na huyu ana tabia hizi, wameachana. Kaolewa na yule labda wameachana.
Tayib.
Sasa wanaume 8 wamemuoa mwanamke mmoja, na wengine ni kwamba kila mmoja ana baba yake. Sio kwamba ni vitu wanavyovitaka watu hapa.
Naam.
Ndugu zangu wasikilizaji, ni kwamba kuna watu wanafanya mambo haya makusudi kabisa kuhakikisha kwamba wanaharibu maisha ya watu.
Naam.
Naam, Sheikh Yusuf.
Tayib.
Wakati Sheikh Yusuf anataka kuzungumza hapo, niwaambie watu katika habari kubwa hizo wanazozipata muda huu au mazito kati ya yale wanaojifunza katika imani, katika maradhi, basi wanaweza kuwasiliana na Alpha Herbal Clinic ambao wanapatikana Fuoni, njia ya Kisakasaka, kwa namba 0778 94 1263, 0778 94 1263 na 0659 42 30 61, 0659 42 30 61.
Naam. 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 Naam.
Wapo wazi siku zote kasoro siku ya Ijumaa.
Naam.
Naam, Sheikh Yusuf.
Naam. Alipofikia shehe wangu hapo kafikia pazuri, lakini kiupande wangu mimi nikwambie vifungo viko aina tofauti tofauti, tena katika miundo tofauti tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Inategemea na malengo ya yule mtu ambaye kwamba anafanya lile fungo, inategemea pia na yule mtu ambaye kwamba anafanyiwa lile fungo.
Naam. Naam.
Naam, ukiangalia katika haya mafungo ambayo kwamba shekhe hapa ameyataja, lakini pia kuna mafungo aliyataja katika ndoa.
Naam. Naam.
Ndani ya ndoa kuna uwezekano ikawa ndoa ipo, watoto wapo, lakini bado katika hiyo ndoa ikawa kuna fungo maalumu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano, ikawa huyu mwanamume kile chakula cha usiku hakipatikani vizuri, au ikawa yule mwanamke hasikii ladha, au ikiwa kuna njia yoyote ambayo kwamba inapelekea maudhi kati yao hawa wawili.
Naam. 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 Naam.
Inawezekana ikawa jongo hapandi mtungi, kila mmoja anaelewa.
Naam.
Inawezekana ikawa tayari anasimama vizuri, lakini hasimami ile imara kwamba ni imara, kuna maeneo haifiki, kwa hiyo inakuwa kuna mtihani wake aina yake peke yake.
Naam. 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 Naam.
Haya yote ni mafungo ambayo kwamba unatakiwa wewe ndugu msikilizaji, mdau wetu, ufike pale kituoni Alfa siku ya Jumamosi biidhnillahi alkarim, na ufike na kufuli yako maalumu, kufuli ambayo na ufunguo iwe nao.
Naam. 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 Naam.
Ukifungua ule ufunguo unatoka, na ukifunga pia ufunguo ambao kwamba uwe unatoka, na sambamba upate mafuta yako ya Azaitu Alfathi kwa mchango na sadaka ya shilingi 10,000 za Kitanzania.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wanawake ambao kwamba zinakuja zile siku zao, period zile zao zikawa hazina mwisho.
Naam.
Unajiuliza vipi huyu mtu? Kumbe tayari kuna fungo maalum kwamba ile zile siku zake zile ziendelee tu bila ya kuwa na mwisho.
Naam.
Lakini kuna mwingine unamkuta yuko kinyume chake, hapati kabisa, anakaa miezi miwili mitatu hajapata.
Naam. Naam.
Haya yote ni aina fulani ya mafungo ambayo kwamba watu huwa wanafungwa katika njia tofauti tofauti.
Naam.
Lakini kuna pia yale mafungo katika masala ya biashara.
Naam.
Unanunua biashara zako zinakaa kwenye mlango wa duka mpaka zinaoza, nyingine zina spaya, kama ni sabuni inakuwa haifanyi kazi kabisa.
Naam. Mpaka zinaoza. Naam. Naam. Naam.
Tunakuambia fika pale Alfa siku ya Jumamosi biidhnillahi alkarim, hiyo biashara fungo ambalo kwamba liko hapo dukani linakwenda kuondoka kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Naam. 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 Allahumma amin. Allahumma amin.
Inawezekana ikawa vitu vinatoka vizuri, lakini ukija ukipiga hesabu jioni imefika, unaangalia pengine umeuza kiasi gani, unakuja pale kwa bashasha na furaha tele, lakini ukiangalia tayari pesa huzioni, ule mtaji huoni, au wengine anatia pesa mfukoni, akifika njiani pesa hazioni tena, wakati ana uhakika katika ule mfuko wake ameweka zile pesa.
Naam. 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 Naam.
Tunakwambia haya ni mafungo maalum. Fika siku ya Jumamosi biidhnillahi alkarim, upate uchukue mafuta haya maalumu Azaitul Fathi ili upate mafanikio mazuri katika maisha yako. Kuna mafungo maalum ambayo kwamba yapo katika maisha kama ya kibiashara, katika zile ruti na za kazi. Unakuta mtu kila siku unakwenda kuomba kazi, vyeti vyako vizuri vinaruhusu, kumbe tayari kuna mtu ameweka fungo maalumu, wewe usifanikiwe katika maisha yako.
Naam. Naam.
Unakwenda kuomba kazi sehemu, cheti chako kizuri, huyo bosi umemshinda kwa zile nini za vyeti vile, zile pasi zile, unakuta wewe uko vizuri, lakini tayari yule wa chini anachukuliwa Na wewe unapigwa kalenda.
Naam. Naam. Unabaki wewe. Naam.
Wewe unachukuliwa, lakini pale unawekwa mfagiliaji wa ile ofisi, lakini yule ambaye kwamba hakidhi elimu yake iko chini, yeye anawekwa juu. Tunakuambia biidhnillahi alkarim, hilo ni fungo kuhusu masala mazima ya kimaisha, katika masala ya kimaendeleo.
Naam. Naam.
Fika pale kituoni biidhnillahi alkarim upate mafuta yako haya maalum Azaitul Fathi. Kuna wengine wameajiriwa vizuri, una nafasi nzuri, lakini kazi zako wewe unakuta zinaharibika haribika.
Naam. Naam. Naam.
Kazi zako wewe zinakuwa zina upungufu fulani.
Naam.
Bosi aangalie kazi yako, unakuta haangalii, bali anaangalia kazi ya mtu mwingine na mfano wake.
Naam.
Tunakwambia haya yote ni mafungo maalum, we mwenyewe ujitathmini.
Naam.
Hupo hapa na ishara nyingine zitaendelea kutajwa kama siku ya kesho na kesho kutwa biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam.
Tutaendelea kutaja kidogo kidogo mpaka tutafikia katika tamati, katika muda ambao kwamba itakuwa tumewezeshwa.
Naam. Naam.
Insha Allah, mimi niishie hapa kutokana na muda, tumwachie kidogo ndugu mtangazaji hapa, kama kuna SMS au kuna simu yoyote tuweze kukusikiliza, tuchangiane mawazo, tukushauri vipi tufanye biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Kwa hapa studio, kama unataka kutuma ujumbe mfupi kwa kuuliza chochote, namba yetu tunafahamiana. Kwa hapa studio au kupiga simu, namba yetu ni 0715 968 968.
Naam.
Ni 0715 968 968 kwa hapa studio. Nje ya studio ukitaka kuzungumza na mashehe, nilikutajia namba zao ni 0778 94 1263, 0778 94 1263 na 0659 42 3061, 0659 423061.
Naam. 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 Naam.
Hapa studio ni 0715968968. Nilikuwa nakugusia pale kwa mbalimbali hali yangu ninavyoiona, lakini inshallah naona
Naam. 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 Naam.
mitandao yetu hii, lakini haya, kwa namba hiyo unaweza ukashiriki na sisi wakati tunayasubiri hayo.
Naam. Naam.
Sheikh Gunda, tumezungumza mengi, tumeigusa hivi Jumamosi hata kidogo.
Naam. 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 Naam, tumeizungumzia siku ya Jumamosi. Naam.
Tukumbushe kidogo wakati tunasubiri hili jambo ambalo ni siku muhimu sana, na watu wakumbuke Ijumaa hawatakuwa na fursa ya kuonana na nyinyi pale, ila kesho waitumie huo muda vizuri.
Naam, naam. Naam, naam.
Kama umetusikiza leo, hebu tumia mwisho wa muda wa kesho kuonana nao pale kituo chao cha Alpha Herbal Clinic ambao wako
Naam. Naam.
Naam.
Fuoni njia ya Mambo.
Naam.
Sasa Ijumaa hawatakuwepo, Jumamosi tunakutana kwenye lile jambo
Naam.
Naam.
zito.
Siku ya Jumamosi kwa kweli, kwanza tutakuwa na dua kubwa sana.
Naam.
Na hii dua kwa nini tunaifanya iwe ni kubwa? Tunaifanya kubwa kwa sababu watu wamefanya matibabu mengi, lakini wamejikuta kwamba wanaendelea kufanya matibabu, mafanikio yanakuwa hakuna kabisa.
Tayib. Naam. Hakuna sadakta.
Yaani mtu amehangaika na maradhi mingi, amehangaika kwa madaktari wengi, mpaka hawa waganga kuku, mpaka wanaitwa rambaramba, amehangaika sana.
Wengi sadakta. Naam, naam.
Lakini huwezi amini ni kwamba amechukua pesa zake kaweka kwenye kibiriti, maanake hela imekwenda, lakini matatizo yako pale pale.
Naam. Pale sadakta.
Ndio maana tunaweka dua kubwa, kwa maana dua hiyo tunaenda kuziweka aya zote zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'ani na zinaitwa kwa maelezo ya wanaochuoni zinaitwa Ayatul Fathi.
Naam.
Yani hizi ni aya zinazokwenda kumfungua mtu kama alifungwa kiasi kwamba hakuna anachokifanya cha mafanikio, atakwenda kufunguliwa biidhnillahi alkarim.
Tayib. Naam. Alkarim.
Kwa hiyo siku ya Jumamosi ni kitu muhimu sana. Naam.
Ya, huyu anasema nafikiri anataka turejee tu akituzungumza. Salamu alaikum, tunaomba tufahamishwe tunapanda gari wapi, tunashuka wapi.
Naam. Naam. Naam.
Tumekuwa tunazungumza lakini sio mbaya tukirejea hii taarifa.
Naam.
Tulisema gari za Fuoni.
Naam.
Tayib.
Shekhe hapo twende.
Naam, inategemea na sehemu ambayo kwamba unatokea.
Naam.
Kuna watu wanapanda gari mbili, lakini kiufupi ukitokea mjini unapanda gari ya Fuoni inayofikia mpaka soko la Jumbi.
Naam.
Kama unatokea huku shamba shamba, huku njia ya huku wapi kule Makunduchi kule, njia ya Makunduchi kule, unatokea kule Jozani upande ule kule, unapanda gari yoyote ambayo kwamba inakwenda mjini.
Makunduchi, naam. Ndio. Naam. Naam.
Lakini kama unatokea mapande ya Nungwi huko, itabidi upande gari mbili.
Naam. Naam.
Lakini katika hii njia ambayo kwamba ya Fuoni utashuka vituo ni viwili tu, aidha skuli ya Fuoni au kituo cha polisi cha Fuoni.
Naam. Naam.
Upande huo huo ndo kuna njia inayoelekea Kisakasaka, utamuuliza mtu yoyote hapo.
Naam.
Naam.
Katika hiyo njia ya Kisakasaka upande huo huo katikati baina ya skuli ya Fuoni na kituo cha polisi pale katikati hapo kuna njia pana, njia kubwa kabisa inaendea Kisakasaka, inaelekea Kombeni.
Naam. Naam.
Pembeni hapo utakuta kuna bodaboda, ukimuuliza bodaboda atakuelekeza.
Naam.
Kwa siku ya Jumamosi watu inakuwa ni wengi, utawaona wanakuja, we utawafuata tu.
Wengi kiasi kwamba atawaona. Naam.
Ukiangalia kule mbele mkono wa kulia kuna huo mwembe mkubwa, na tutaelekeza hapo mwisho biidhnillahi alkarim.
Naam.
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 Usidip, piga moja kwa moja. Anasema asalamu alaikum, ukidipu na niharibia utaratibu wa kusoma meseji.
Naam. Naam.
Anaitwa Mulhati wa Sateni. Je, mnatibu pia hata kama mtu akiwa mbali?
Naam, tunatibu hata kama mtu yuko nje ya nchi. Naam, kikubwa achukue namba hizo na tutamtibia popote alipo duniani hapa
Yeah.
Tayib.
inshallah. Naam.
Nafikiri njia nzuri ni kuchukua hizo namba.
Naam, kidogo hapo
Hizo namba.
Namba nitazisoma tena baadaye.
Naam.
Naam, naam.
Asalamu alaikum dokta, mimi naomba kuuliza, nimeota na mbana njiwa nikatafunwa na
Naam. Aha. Naam. Aandike vizuri.
bangonda
Naam, Bangonda, naam.
Na tunamwomba
bangonda mkononi. Hebu andika vizuri ili tuweze
aandike
Tayib.
kuipitia vizuri, kwa sababu umebana message nashindwa.
message yake, aandike vizuri.
Anasema anaitwa Mama Khalidi, mimi nina tatizo la uvimbe, nimeshahangaika sana mpaka nimechoka, nifanye nini?
Naam. Naam. Subhanallah. Na pengine hata operation pia watu kama hiyo wameshafanyiwa, lakini ule uvimbe unarudi. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba Alpha Herbalistic Clinic ni sehemu sahihi sana ya kuondosha uvimbe.
Naam.
Tena tunauondosha mara moja sana kiasi kwamba mtu hawezi kuamini. Ni
Yeah.
Tayib.
matatizo ambayo hiyo, lakini kuna mayoma ni maradhi pia tunayatibu kwa haraka sana.
Naam.
Kwa hiyo afike pale Alpha Herbalistic Clinic.
Naam.
Na huyu mwenye ndoto pia basi ndoto umembana njiwa ina tafsiri kali sana.
Nyingi.
Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba wewe ufike
Naam.
Ukifika
siku ya Jumamosi pale na tutakueleza ndoto yako ilikuwa na maana. Uwe na uvumilivu, tutakueleza lakini tutakutibia biidhnillahi alkarim.
Tayib.
Siku ya Jumamosi ajiandae na sadaka shilingi 10,000 apate Zaitul Fatihi.
Alkarim. Naam. Fathi. Naam.
Lakini pia kama anahitaji kumuona daktari basi aandae shilingi 10,000 kwa ajili ya kumuona daktari. Naam.
kulitajwa kufuri hapa.
Naam, naam.
Naam, na kufuli ni muhimu kwa sababu ile tunaiita kitaalamu tunaita tafauli.
Yeah.
Tafauli ni nini? Tafauli ni kulifananisha jambo katika jambo jingine. Kwa
Ndio.
Sadakta sallallahu alaihi wasallam.
mfano, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kuomba mvua, basi havai nguo safi,
Naam.
Ndio.
anavaa nguo za kuchakaa, anavaa nguo chafu, wenyewe wanaita thiyaban bidla, nguo ambazo si nzuri sio kama anazoendea kwenye harusi ya mtu au anazoendea kwenye kikao, basi anavaa nguo za ajabu ajabu, tunasema yani zile nguo ambazo zimekustiri tu, lakini sio nguo za kupendeza.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini Mtume avae nguo hizi?
Naam.
Ni kwa sababu anaonyesha kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukafananishwa kule na kwenye jambo hili.
Wa taala.
Naam.
Asalamu alaikum shekhe, mimi nikilala huwa nahisi kama nalishwa kitu na nikiamka asubuhi mwili una uma na tumbo lina sumbua sana.
Naam. Naam.
Umeona hiyo ndio afanye nini?
Naam.
Shua kutoka Dunga amesema hivyo.
Naam. Naam.
Naam, mdau wetu, msikilizaji wetu, ni kuambie hizo ni sihiri maalum ambazo kwamba ni sihiru maakulan wa mashruba.
Ya salam, ya salam.
Ni sihiri maalum ambazo kwamba kuna watu wanalishwa usiku wanapolala za kula au kunywisha.
Naam.
Unaweza ukaota unakunywa kitu chochote, ikiwa ni kitu kibaya au kitu kizuri.
Naam.
Vizuri.
Tunakwambia hayo ni matatizo. Hata uote unakula asali, mwisho wake habari hizi unakuja unaumwa na matumbo na tumbo inakuwa unakuja ule uvimbe maalumu, unakwenda kupigwa kisu.
Naam. Itakuletea madhara.
Kwa hiyo ufanye maarifa, ujitibie kabisa.
Naam.
Inawezekana ikawa ni nyumba hiyo ni chafu, inawezekana ikawa ni subiani.
Naam.
Kiufupi, fanya jitihada za maksudi ufike pale kituoni biidhnillahi alkarim. Nyumba chafu utakuja utaambiwa na jinsi ya kujitibia ili hayo matatizo yasirudie tena biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam.
Naam.
Anasema anaomba, hii itaifanya message yangu mwisho, kwamba tofauti ya uvimbe na mayoma.
Kuna maradhi hayo ambayo tunasema akifika pale tutamjibu vizuri sana.
Dokta atazungumza vizuri.
Tayib.
Yani
Naam.
Nafikiri mtaalamu yule tuliona mzake.
akishafika tutajibu vizuri. Naam.
Kumbuka wanapatikana Fuoni, njia ya Kisakasaka.
Naam.
Naomba nitaje namba zao tena wakati nitakabidhi tena kwa mashekhe watumalizie kwamba ni 0778
Naam. Naam.
Tayib.
94 12 63, 0778 94 12 63 na 0659 42 3061, 0659 42 3061.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Hizo ni namba ambazo unaweza kuwasiliana nazo moja kwa moja. Kesho tuko nao tena hapa.
Naam.
Karibu Sheikh kwa kutumalizia.
Kwa kumalizia, kwanza mi niseme tu kwamba siku ya Jumamosi ni siku muhimu sana kwako, lakini wakati na saa kama hii ukipata usikilize Zenj FM kwa sababu tutakuwa tunakueleza kila siku kitu pengine kitu chengine.
Naam,
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wewe jiandae kuanzia leo sasa upate sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa ajili ya kuja siku ya Jumamosi tukufanyie dua kama una matatizo yoyote yale, na dua pale ni bure kabisa. Siku ya Jumamosi dua ni bure, lakini wewe unaandaa tu sadaka yako ya shilingi 10,000 na mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
10,000. Naam, naam,
Wewe jitahidi sana, jitahidi sana, usipuuze. Ni kweli umepata matatizo yako, una shida, umehangaika sana, lakini mi nikwambie Alpha Herbalistic Clinic ndio suluhisho la matatizo yako. Naam,
naam. Kwa kumalizia, naam, kwa kumalizia labda nikuambie siku ya Jumamosi biidhnillahi alkarim, usisahau chukua kufuli ambayo kwamba ukifunga ule ufunguo unatoka, na ukifungua pia ule ufunguo unatoka,
Sheikh, kamilisha inshallah.
naam.
lakini bila kusahau sadaka yako maalum ya shilingi 10,000 za Kitanzania kwa ajili ya kupata Zaitul Fathi, mafuta maalumu ya ufunguzi wa matatizo ambayo kwamba yanakusumbua.
Ya salam, mafuta. Naam, naam,
Fika kituoni mapema, jipatie zawadi yako mapema kabla haijamaliza biidhnillahi alkarim.
naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naona simu hizi zinaingia mwisho mwisho, lakini msevu muda wenu kesho tutakuwepo na huo muda tena inshallah kuwasiliana na nyinyi.
naam, naam,
Kwa hiyo leo tumekamilisha hapo na mashehe. Jina langu ni Abed bin Nasib na nilikuwa na mashehe kutoka Alpha Herbal Clinic.
naam,
Kesho tuko hapa, kesho kutwa na Jumamosi inshallah, kwa uwezo aliyeumba tutakuwa tuko pamoja.
naam.
Asante sana kwa kuwa na sisi.